Kikao, kikao, kikao cha dharura. Kila sauti itasikika.
Ya kutoka kwenye wilaya zote tano za jiji la Dar es Salaam, nikianzia Kigamboni, nikija mpaka Temeke, nikaja mpaka Ilala, nikaenda Ubungo, lakini leo nimetuama kwenye wilaya ya Kinondoni. Wilaya ya Kinondoni ni kubwa sana, na hapa niko eneo la Kunduchi. Eneo la Kunduchi nimefuata nini leo bwana? Nina kikao na Engineer Bennie Muberwa Mushumbusi. Kwa nini nimemfuata Engineer Bennie Muberwa Mushumbusi hapa nilipo na hapa tuko nyumbani kwake? Ni kwa sababu kikao cha dharura kimeona ana jambo la kuzungumza leo na kutupa elimu. Leo ni elimu zaidi. Anyways, naomba nikusomee haya. Engineer Bennie Muberwa Mushumbusi, yeye kwanza ni muhandisi wa masuala ya Signal and Telecommunications, moja. Mbili, ni electrical engineer ambaye amesomea masuala ya electrical engineering, masuala ya umeme. Tatu, ni muhandisi wa masuala ya solar kwa maana ya nishati ya jua. Nne, huyu bwana ni ana masters ya business administration. Tano, huyu bwana ana utaalamu wa masuala ya viwanja vya ndege. Sasa jiulize wewe mpaka hapo ulipo una vitu vingapi ambavyo unavijua? Kwa hivyo vitu vitano, amefanya vitu vikubwa sana hapa Tanzania pamoja na nje ya Tanzania, na ndio maana kikao cha dharura kipo hapa leo. Engineer Ben, leo kikao kipo kwako, lakini swali langu la kwanza nataka kujua ilikuwaje ukapata hamu na ukaweza kusomea mambo yote haya na yote ukayafanyia kazi, kwa sababu nikikuangalia ulifanya kazi pengine kipindi cha Nyerere. Kipindi hicho hakukuwa sana na watu kusomea vitu vingi kiasi hicho. Ilikuwaje wewe ukaweza?
Kusomea vitu tofauti tofauti inategemea na sababu mbalimbali. Mimi by nature ni mtu ambaye huwa sipendi kukalia kitu kimoja. Huwa napenda kujua vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo nimesomea hayo mambo yote kulingana na kwamba nikifanya kitu kwa muda fulani naona kwamba labda nimefanya, sasa napenda kujua kitu kingine. Lakini hivyo vitu vyote nilivyosomea utofauti wake ni mdogo sana, kwa sababu unakuta ni ile ile engineering lakini applications zinakuwa ni tofauti. Kitu cha kwanza ambacho nilianza kusomea ilikuwa mambo ya signaling and telecommunication engineering. Ilitokana na kwamba wakati nimemaliza masomo yangu ya awali ilikuwa mwaka wa 71.
Ilikuwa mwaka gani?
Ikawa kwamba Tazara ambayo ilianzishwa mwaka 67 ilikuwa inatafuta vijana wa kwenda kusomea masuala ya railway. Kwa hiyo mimi nikawa mmoja wapo aliyepata bahati kuwa recruited na kwenda kusomea hayo masuala. Nikasomea hayo masuala Zambia, nikamaliza, na tulimaliza mapema kiasi kwamba ikabidi sasa tuhusishwe na ujenzi wa Tazara.
Wewe ni mmoja kati ya vijana wa Tanzania wa kwanza kabisa kuijenga reli ya Tazara.
Niseme kwamba ujenzi ulianza mwaka 1970, lakini sisi kwa vile masomo yetu yalikamilika, yalimalizika mapema, ikabidi tu na reli ilikuwa haijakamilika kujengwa, kwa hiyo tukawa attached kwenye railway pale, tuka participate katika ujenzi wa reli.
Tuachane na hayo. Mimi nataka, kwa sababu nimeona hapo umesomea mambo ya reli. Leo nataka tujikite kwenye reli zaidi. Hiyo kwenye hayo yote uliosoma, lakini tujikite kwenye reli zaidi. Nataka tupitishe tulipotoka kutoka kwenye reli ya Tazara. Of course wakati reli ya Tazara, najua wakati reli ya Tazara inakuja, tayari reli ya kaskazini ilikuwa tayari ipo ya kutoka Tanga kwa Arusha. Baadaye hiyo mwaka 71 inakuja reli ya Tazara, lakini baadaye mwaka 2020, kuanzia mwaka 2015 mpaka 2020 hapo 21 mpaka 24 inakuja reli ya SGR.
Sasa
Nataka tupitishe tulipotoka kwenye reli ya Tazara ambayo wewe umeifanyia kazi na tulipo hapa kwenye reli ya SGR. Kipi kilikuwa kizuri, kipi kilikuwa na changamoto?
Sasa wakati ule, kwa sababu watu waliokuwa na utaalamu hawakuwa wengi sana, ilibidi wajenzi waje wakiwa ni wengi. Walikuja kama Wachina zaidi ya 50,000 50,000 ndio walikuja kujenga reli.
Wachina 50,000. Ukilinganisha na nyie wa Tanzania mlikuwa kama mna range kama wangapi?
Watanzania siwezi kukumbuka idadi kamili, lakini Watanzania walikuwa employed sana sana, walianza kama vibarua, walichukua vijana.
Yaani kuna ile hawawezi kuzidi hapa.
Mimi naweza nikasema kwamba walikuwa nao ni wengi, wanaweza kuwa pengine kidogo zaidi ya 50,000 kwa sababu walikuwa na kama nyanja nyingi tu. Ujenzi wa reli una mahitaji makubwa sana in terms of personnel. Kwa hiyo walikuwa wanahitajika watu kufanya survey, kulikuwepo na survey ilikuwa inatangulia, then wanakuja watu wa design, na walikuwa na design on site. Ile kazi ilikuwa inafanyika on site, ni kufanya survey alafu na kudesign, alafu nyuma inakuja ile building brigade kuja kujenga. Sasa kwa hiyo waliajiriwa watu wengi sana kufanya hiyo kazi, lakini Wachina ndio walikuwa wanachukua a leading role katika ule ujenzi, kwa sababu walikuwa na utaalamu mzuri zaidi na walikuwa wepesi pia ku pass over utaalamu wao kwa watu waliokuwa wanajenga. Wengi waliokuwa wajenzi walikuwa hawana kisomo kikubwa, wengi walikuwa wamemaliza primary school. Lakini cha kushangaza ni kwamba wale watu waliweza kujua mambo mengi sana. Kwa mfano, nitatolea mfano kufua vyuma, matana, kurani zile machine, zile machine tools, walifundishwa on site. Pia na lugha, wakati wanajenga walijifunza Kichina, wengine walikuwa wanazungumza Kichina very very fluently, kama vile wamekwenda darasani, walikuwa na communicate vizuri sana. Sisi tulipoingia kufanya hizo kazi tulikuta kuna vijana wanajua Kichina na walitusaidia kurahisisha mawasiliano kati ya sisi pamoja na wale wa China.
Nyinyi wenye utaalamu mlikuwa mna wingi gani?
Tulikuwa ni wachache sana. Niseme wakati sisi tuna join pale tulikuwa kuna mainjinia ambao walitutangulia toka Nairobi. Wengi walikuwa natokea Nairobi kwa sababu Dar University ilikuwa haijaanza kutoa wahitimu wa engineering.
Kwa maana ya Watanzania walienda kusoma Nairobi au Wakenya wanaokuja kufanya kazi?
No, Watanzania walikuwa kusoma Nairobi, wakasoma basi. Kulikuwepo na mainjinia kama 15 ambao walimalizia chuo cha Nairobi University wakaletwa katika nyanja mbalimbali. Upande wa ishara kulikuwepo na mmoja, Mzee Tibangayuka, na mimi nikaja pale na wengine tukawa wawili na Manega na vijana wengine wachache.
Kao.
Kwa hiyo tulikuwa wachache sana.
Okay.
Upande wa civil nako kulikuwepo na walikuwepo graduate from Nairobi several ambao walikuwa distributed sehemu zote. Coincidentally Zambia wakuwa na watu waliosoma vile vitu. Kwa hiyo baadhi ya Watanzania mainjinia walikwenda kufanya kazi kule Zambia nyakati hizo.
Okay. Challenge ilikuwa wapi?
Challenge ambazo mimi naziona wakati wa ujenzi, tulikumbana na mambo mengi. Wenzetu waliotangulia, wengine wanyama wakali, halafu zile sehemu zilikuwa ni in the remote areas ambapo huwezi kupata chakula kwamba unakwenda kununua chakula. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea tupate chakula meli kutoka Dar es Salaam. Aidha kinakuja kwenye reli ambayo tumeishaikamilisha, tumeijenga, bado inaendelea kujengwa, ama wanaleta chakula kwa njia za barabara ambazo nazo zilikuwa ni ngumu kwa sababu hapakuwepo na determined roads as such. Pia changamoto nyingine mbali ya mambo ya chakula, wengine tulilazimika tule chakula. Wachina waliweza kufanyaje? Kulima chakula, mazao ya muda mfupi, mboga mboga, walikuwa nafuga pale wanyama wengine, pengine sitapenda kuwasema kwa sababu kwa hiyo ikawa ni challenge kwa wenzetu ambao watumii chakula kingine, ilikuwa ni challenge. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea pia kupata chakula hasa nyama kutoka kwa hawa wanyamapori, kutoka kwa wardens ambao wanatunza mbuga za wanyama, walikuwa wanatusaidia tunapata kitoweo huko ili tusife na njaa.
Sawa, unaicompare vipi sasa kutoka kwenye reli ya Tazara kuja kwenye reli ya SGR ambayo tunayo sasa hizi?
Kuna tofauti kubwa sana. Ujenzi wa Tazara ulikuwa ni top of the line technology wakati huo. Ilikuwa ni technology Ya wakati ule ilikuwa ni nzuri sana. Kwa mfano upande wa ishara tulikuwa na aina mbili za ishara zilizokuwa zinatumika. Tulikuwa na full automatic ambazo zilikuwa zinatumika kwenye sehemu ambapo kuna umeme wa grid, alafu semi automatic kwenye sehemu ambazo interlocking system ambazo ziko kwenye wayside station ambapo hapakuwepo na umeme wa grid. Kwa hiyo changamoto kubwa sana ilikuwa kurun zile wayside station kwa sababu tulikuwa tunatumia mabetri makubwa, dry cells. Na zile dry cells kuzipata huwezi kununua nyingi kwa sababu ukizinunua ukaziweka store, nguvu yake inapungua. Inabidi ununue chache kwa muda mwafaka au utazitumia.
Ambao utazitumia.
Kwa mfano kila baada ya miezi mitatu ilibidi tuwe tunakwenda Benki Kuu kuomba tupate hela za kigeni kuimport zile betri, zilikuwa hazipatikani hapa nchini. Hiyo ilikuwa ni changamoto kiasi kwamba ilipelekea zile signaling facilities wakati mwingine zikose kufanya kazi kama inavyotakikana, kwa sababu zile ndizo zinaleta usalama wa train kuweza kwenda kwa usalama. Zina power zile ishara kama zile semaphore arm, alafu pia zinakamilisha yale mawasiliano kati ya station na station na kati ya station kupitia hizi open wire line za copper kwenda mpaka kwenye control tower. Kwa hiyo bila battery ina maana vile vifaa visiweza kufanya kazi. Hivyo tukawa na changamoto. Ilifikia wakati nakumbuka wakati wa uhujumu uchumi tulikuwa na scarcity ya forex. Kwa hiyo tukawa tunapata changamoto kupata hizo battery on times. Kwa hiyo tukawa tunatumia train ticket. Hata TRC wanatumia train ticket. Ni kipande ambacho kinawekwa kwenye waya ya mzunguko ili driver anapopita station master anakidaka, kile ndicho kinatoa assurance, kwa sababu ni kipande kimoja ambacho mtu akiwa nacho ina maana ndiye anaruhusiwa kuingia kwenye section. Kama mtu mwingine hajakipata hawezi kuingia kwenye section kwa sababu ya usalama.
Okay. Na kwa SGR huko
Sasa kwa SGR, ingawa nimefupisha sana upande wa Tazara na matumizi yake, upande wa SGR ni reli ya kisasa zaidi. Wao hawana open wire line. Kitu ambacho naweza kuzungumzia kuhusu SGR, kuwa na train ya umeme ni game changer. Ni plus moja kubwa sana. Ndoto zangu nilikuwa nataka kuiona Tanzania ina treni za umeme kwa sababu najua faida zake. Huko Ulaya unakuta treni zina operate mpaka usiku wa manane, zinapeleka mtu mmoja kwa sababu gharama ya kuziendesha ziko chini sana. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa hilo. Na kitu kingine ambacho naweza nikasema, hii train unaweza kumonitor movement zake in real time. Kila inapokuwa macontroller wanaweza kuiona. Kwa hiyo ni rahisi kuicontrol. Alafu signaling system zilizowekwa za kisasa ni za kisasa mno kulinganisha na system nyingine.
zinakuridhisha?
Mimi na zinaniridhisha kwa msingi kwamba unaweza ukamonitor movement za train in real time. Unaweza ukaisimamisha train, controller anaweza kuisimamisha train bila hata kumngojea dereva. In case kuna matatizo anaweza akafanya hivi. Hivyo vitu vyote ni part ya signaling engineering. Pia ishara zipo. Alafu kitu kingine muhimu, gharama za uendeshaji ni ndogo mno kulinganisha na kuwa na train zinazotumia diesel. Kwa hiyo hiyo ni game changer. Alafu pia speed, unatumia muda mfupi kutoka point A to point B. Nafikiri hivyo vitu ni vitu ambavyo naona ni vya msingi.
Ambayo ya kwetu Tanzania nafikiri na 160 kilomita kwa saa.
Exactly, yes. Ni spidi ambayo ni nzuri so far, ambayo inaweza kutusaidia kuweza kuhaul mizigo yetu kwa uharaka zaidi na abiria pia. Kwa Tazara walikuja kuanza kuiba waya za kopa, ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Alafu sijazungumzia masuala ya mfano rolling stock na locomotives.
Zile locomotive za Kichina zilikuwa ni teknolojia ya zamani na ndio walikuwa naanza kutengeneza
Unaposema locomotive, kwa anayekutazama unajua
kitu ambacho ni kichwa. Locomotive ni kitu ambacho kinavuta mabehewa yawe ya abiria ama ya mizigo.
kile cha gari moshi.
Ni zamani ilikuwa inaitwa gari moshi kwa sababu ilikuwa inatoa moshi.
Oh.
Sasa locomotive za wakati ule walileta locomotive zinazotumia diesel, lakini zile locomotive zilikuwa na changamoto nyingi sana. Walileta locomotive kama 100 ambazo ni mainline locomotive zinazokwenda kwenye njia kuu, na zile zinazofanya shunting kupanga mabehewa zilikuwa 20. Kwa hiyo tukagawana nusu kwa nusu. Kule Zambia wakachukua 50 mainline na 10 shunting locomotive, na vile vile na sisi tukachukua hizo hizo. Sasa changamoto kubwa iliyokuwepo ni kwamba zile locomotive zilikuwa hazina nguvu sana. Zilikuwa zinafanya kazi baada ya miezi 4, miezi 5, kwa sababu terrain yenyewe, milima na nini, ilikuwa ni mikubwa kiasi kwamba kuvuta mizigo unakuta injini zinachoka, zinakwenda workshop. Kwa muda mfupi tukajikuta locomotive zimekuwa chache ambazo zinaweza
Corporate.
kuoperate na kuvuta mizigo. Sasa hiyo ina a lot of implication.
Hiyo ni kwa sababu ya kutumia diesel.
Sio kwa sababu ya kutumia diesel, ni kwa sababu zile locomotive zilikuwa bado quality yake ilikuwa sio nzuri sana. Wenzetu nao walianza, sasa hivi wame advance sana, wanatengeneza vitu imara zaidi, lakini zile zilikuwa ubora wake ulikuwa sio mzuri sana. Ikapelekea sisi TAZARA tuingie makubaliano na kampuni moja ya Kijerumani inaitwa Motor Turbo Union, MTU. Huwa wanatengeneza ni wana utaalamu wa kutengeneza injini za vifaru na nini, pia wanatengeneza injini za locomotive. Kwa hiyo tukawa na mradi wa kununua zile injini za Kijerumani kutoka kampuni ya MTU, zinakuja wanatoa injini ya Kichina kwenye kile kichwa cha Kichina, wanabadilisha, wanaweka zile MTU injini ili kuweza kuimprove ile motive power ambayo ilikuwa imenani. Lakini pia ilibidi pia tununue locomotive kutoka za Krupp ambazo zilikuwa zina teknolojia ya aina mbili. Hizo ni diesel electric ambazo zilikuwa zinakuwa assembled Ujerumani, lakini injini zake zilikuwa za General Electric kutoka Marekani. Kwa hiyo zikaja kusaidia saidia, lakini wakati inatokea hivyo kuja kusaidia, tulikuwa hatuna mabehewa ya kutosha. Kulikuwepo na ajali nyingi sana kule especially Mbeya ambako mimi nilianza kama district engineer wa kwanza kule, tulikuwa na ajali nyingi sana. Kwa hiyo nilikuwa na double, nafanya kazi ya signal telecommunication kama district engineer, pia nilikuwa mkuu wa mambo ya rescue operation. Tulikuwa na ajali nyingi sana. Kuna ajali ambazo zilikuwa ni man made na ajali ambazo zilikuwa ni natural. Man made ilikuwa ni kwamba locomotive driver crew, especially kwenye magari ya mizigo, walikuwa na collude na wasafirishaji wa mizigo kutumia barabara, zile trucking companies, wanaiba mafuta kwenye sections.
Okay.
Sasa katika kuiba mafuta, kilichokuwa kinajitokeza ni kwamba wakiiba mafuta, si wamekaa section, wakati wanafukua mafuta wanatumia pump za umeme ama za generator kupampu mafuta kuyatoa kwenye tenki la locomotive. Tenki moja lilikuwa linatumia mafuta, lina carry about 40 tons ya mafuta ya diesel. Kwa hiyo akifyonza diesel kidogo, wale wanawauzia wanapata hela. Sasa kutoka pale inabidi wasije wakaulizwa. Unaona teknolojia ilivyokuwa tofauti. Zamani hapakuwepo na monitoring between stations. With the SGR wana optical fiber cable. Train inaweza kuwa monitored movement all the way through kutoka ilipoanza na kwenda, kwa sababu kuna sensors mule ndani na GPS zinakwenda zina sense ile. Sasa wale wanatoka pale, ni case of TAZARA, wanakimbia ili kuwahi wasije kuulizwa kwa nini mlikuwa kwenye section muda mrefu wakati wanaiba mafuta.
Kwa inabidi uongeze.
Wakiongeza speed kuna kona, kuna nani. Kwa hiyo zile locomotive either zina capsize ama zina derail. Matokeo yake tunapoteza locomotive. Sasa gharama za mafuta yaliyoibiwa ni kidogo sana, lakini ukipoteza locomotive ambayo ni worth $5 to $8 million unakuwa umepoteza kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hiyo ilipelekea TAZARA isiwe na motive power ya kutosha, kwa sababu palikuwepo na ajali nyingi zilizotokana na wizi wa diesel. Unaona, matokeo ya wizi wa diesel yanasababisha hasara kubwa. Hiyo sio tu locomotive peke yake, hata maisha ya crew. Kuna wakati fulani sisi tumewahi site, locomotive driver mimi amenifiwa mikononi mwangu wakati tunajaribu kumrescue kule nani locomotive ilipo capsize. Kwa hiyo maisha yao yanakuwa yanahatarishwa. Pia changamoto nyingine ni kwamba mizigo ilikuwa ikidondoka ilikuwa inaibiwa na wanavijiji. Kuna operation ilifanyika pale Mbeya kuwakamata wanavijiji waweze kunani kuwa discipline wasiendelee na hiyo tabia ya kuiba mizigo wakati ajali ikitokea. Sasa hiyo ni sababu mojawapo. Sababu nyingine ni kwamba wanavijiji pia walikuwa wanaweka vigingi ama wana loosen zile reli ili kutengeneza ajali, ili mizigo ikidondoka waje waibe mafuta, waibe na mizigo.
Ili kutengeneza,
Sasa hiyo ikaleta hasara kubwa sana kwenye organization. Mfano insurance lazima zitapanda juu, na ukosefu wa rolling stock pamoja na locomotive unasababisha msiwe na uwezo wa ku nani. Alafu sasa hiyo ikapelekea ushindani wenye malori sasa, kwa kuona kuna changamoto hizo, they took over, wakaanza kusafirisha mizigo kwa barabara. Kwa hiyo Tazara ikaanza performance yake ikaanza kuwa mbaya kutokana na hizo changamoto. Sasa kuja kwenye SGR. SGR ni njia, ni treni za kisasa za umeme. Katika andiko langu niliyoandika na kilichonipelekea kusuggest kitumie treni za umeme, kwanza ni nilijua huwa kuna wizi wa mafuta ambao unapelekea kuleta hasara zote nilizoongea. Sasa tukiondokana na kutotumia treni ambazo zinatumia mafuta, mtakuwa tumeondokana na tatizo kubwa sana la kupoteza locomotive pamoja na rolling stock. Kwa hiyo
Kwa maana ya kupoteza treni zenyewe, vipo vyenyewe vya treni pamoja na mizigo na usalama wa abiria kwa ujumla.
yeah. Pia ukishapoteza hivyo vitu, ina maana unakuwa una motive power ya kutosha kuweza kuferi mizigo. Bas, kwa hiyo SGR ni suluhisho la matatizo kama hayo. Hayakuwa Tazara peke yake, hata TRC. Ukiangalia pale Pugu Road, ile Yombo Marshalling Yard ilikuwa ni kituo cha kuiba mafuta. Zile daradara, wala si, I'm not nani apologetic, zilikuwa zinatumia mafuta kutoka nani Yombo Marshalling Yard.
Okay.
Kwa hiyo unakuta shirika linapata hasara. Changamoto nyingine iliyokuwa Tazara ambayo lisingependa SGR nao wa experience, tulikuwa na mgawanyo wa madaraka wa uongozi wa Tazara. Wazambia walikuwa na nafasi zao pale makao makuu. Kwa mfano general manager, tulianza na kuwa na general manager, sasa hivi wali promote akawa anaitwa managing director, lazima awe Mzambia, na department nyingine lazima wawe Wazambia, na Watanzania nao walikuwa na nafasi zao. Utakuwa ukuta kulikuwepo na disparity kwenye mishahara. Kwa mfano on the Tanzanian side, engineer upande wa Tanzania walikuwa wanapata mishahara midogo ukilinganisha na wafanyakazi upande wa Zambia. Sasa hiyo ilipelekea kwamba Zambia walikuwa na very strong trade union, na kiongozi wao alikuwa ni Mr. Chiluba ambaye final alikuja kuwa rais wa Zambia. Alikuwa ni trade unionist mzuri, ni very good spokesman na mtetezi wa wafanyakazi wa reli, kwa sababu alitokea kwenye reli pia. Sasa wale walikuwa kupata wafanyakazi ilikuwa sio rahisi, na Tazara ilikuwa inawatrain wahandisi, wakimaliza wakae. Sasa wakaona namna ya kuwaweza kuwa motivate wale waweze kukaa, wakawa wanawapa mishahara mikubwa, lakini nayo hiyo ina effects zake. Huku ilikuwa inakatisha engineer, maengineer wengi upande wa Tazara, na wakatisha tamaa kwamba anakuja kijana amemaliza shule, alafu Huyo huyo anakwenda kupata mshahara mkubwa sana kuliko
Kuliko engineer ambaye amemkuta.
upande wa Tanzania.
Sasa nini kilikupelekea ukaamua kuandika andiko la kuelekea kwenye matumizi ya SGR Tanzania? Kwa sababu nakumbuka kama sikosei kipindi hicho ulikuwa ndo umemaliza UN, eh?
Ndio nimestaafu UN, lakini bado nilikuwa naishi Marekani.
Ilikuwaje sasa huko Marekani ukasema no, ili andiko linafaa kwenda Tanzania kutumia SGR?
Ni kwa sababu mimi kwanza naipenda nchi yangu. Kama ningelikuwa siipendi hii nchi, hata kurudi nilipata offers za kufanya nchi mbalimbali.
Kuna watu wako wanaishi nje, mathalan Marekani na nchi nyingine, wanaisema Tanzania vibaya kwa kusema kwamba Tanzania sio sehemu ya kupeleka vitu kama hivyo na vikafanyiwa kazi. Wewe kwako ilikuwaje?
Nchi zote zilizoendelea zina mahala zilipoanzia na zilipata changamoto nyingi sana. Mimi ni muumini kwamba hizi changamoto zinaweza kutatuliwa kama zikifanyiwa kazi. Sasa mimi nikajiweka katika nafasi ya kuja kusaidia kuliko kulalamika.
Kuliko kulalamika.
Kwa hiyo nikaandika hilo andiko ambalo lilikwenda Ikulu na likapokelewa positively. Na kilichonipelekea hasa kwa vile mimi niliona changamoto nyingi sana ambazo Tazara walipata, nikasema jamani, wasije wakafanya makosa ambayo yalifanyika Tazara. Mfano, wakiopti kuenda kwa kutumia locomotive za mafuta itakuwa ni yale yale, kwa sababu wizi upo. Hata huko Marekani wanaibaga mafuta, hizi trucking companies zile wanaiba, lakini kule wameisha advance, wanaweka magadgets, wanaweka vitu mbalimbali vya kumonitor movement ya magari na nini. Lakini hata kule Marekani, niliishi Marekani zaidi ya miaka 20, muda wangu wa mwisho katika kazi, hivyo vitu vinakuwepo. Sasa namna ya kukabiliana, unatumia technology. Technology in this case, kutumia treni za umeme zitakuwa a little bit expensive, lakini ukifanya utafiti wa kutosha, ukifanya cost benefit analysis kwa kutumia levelized life cycle cost ya method, utakuta kuwa na train ya umeme ni rahisi sana kuliko kutumia locomotive za mafuta.
Tunaona jirani zetu hapo wanatumia treni ya SGR ya mafuta. Nafikiri unatolea mfano kama huo.
Hata Tazara na reli ya zamani ya TRC, wakati fulani ilikuwa inaitwa TRL, nao walikuwa wanatumia, lakini gharama za uendeshaji za kutumia vichwa vinavyotumia diesel ni kubwa, kwa sababu itabidi ikifika wakati mpeleke locomotive kwenda ku overhaul, kubadilisha oil, kubadilisha nini. Hiyo locomotive ikiwa inafanywa hivyo vitu kwanza inakuwa haifanyi kazi. Kwa hiyo mnakuwa hamna locomotive ya kufanya kazi, hiyo itakuwa off duty. Lakini hizi train uzuri wake ni kwamba zina mota na mnatepu umeme, zina umeme unarani zile mota, zinasukuma tu mabehewa na kuyapeleka yanakokwenda. Ikitokea mota imeungua, ambayo ni most unlikely, mota huwa haziungui kirahisi, lakini ikitokea kubadilisha mota, zile zinakuwa inject out, wanaweka mota nyingine, train inaendelea. Kwa hiyo haitumii muda mrefu kufanyiwa service, na gharama za umeme kurani train ziko chini sana ukilinganisha na kutumia mafuta. Mafuta ni ya ghali sana. Kwa hiyo serikali kwa kuridhia kufanya hicho kitu walifanya the right decision, na ninge encourage waendelee kufanya hivyo, wasiogope, hata kama ni kukopa, watengeneze reli yote wamalize. Wakishamaliza manufaa watayapata in many many years to come.
Hapa pamekuwa nyumbani. Engineer Mushumbusi, leo tumezungumzia eneo moja tu la reli, lakini nilikwambia ana ujuzi kwenye masuala ya viwanja vya ndege, ana ujuzi kwenye masuala ya nishati ya jua, ana ujuzi kwenye masuala ya umeme. Kwa hiyo siku nyingine tutarudi kwa ajili ya kitu kingine.
Kikao, kikao, kikao cha dharura.